Priska Pius Julius ni mwezeshaji wa elimu ya afya na usafi wa mazingira. Kwa namna ya kuweza kumsaidia mtoto wa kike, tukatengeneza aina ya pedi kama hii hapa mnavyoiona. Hii pedi inamsaidia mtoto wa kike kujistiri wakati wa hedhi, inamfanya anakuwa huru, inamfanya anahudhuria masomo, inamfanya anacheza, inamweka huru muda wote. Kwa hiyo hii pedi ni nzuri sana, mimi mwenyewe naitumia, haina madhara yoyote, iko vizuri kabisa.
Wanafunzi wengi wanajitengenezea wao wenyewe majumbani na wanatumia pedi hizi za kufua bila, yani kwa gharama ambayo ni nafuu na zinadumu kwa muda mrefu na tofauti na zile ambazo ni za kutupa.
Hizi sodo zimetusaidia kwa sababu kila mmoja ameweza kutengeneza sodo yake na amepata ujuzi ambao huu ujuzi anaweza tena kutengeneza kama hii ikipotea au ikiisha, anatengeneza nyingine, anaendelea kutumia na anaweza kuhudhuria vizuri shuleni na kuperform vizuri.
Na pia unaweza ukashiriki hata kwenye michezo mbalimbali, mfano kuruka kamba, hata kwenye kukimbia. Na pia zimetufanya tuwe wajasiri, tuwe na confidence kwa vitu vyote ambavyo tunaweza tukavifanya.
Inanifanya niwe comfortable nikiwa nimekaa darasani au nikiwa nafanya mambo yangu mbalimbali. Kwa mfano hata kama nikiwa nimekaa na wanafunzi wenzangu, pedi hizi kwa kuwa najua nimevaa pedi aina gani, kwa hiyo sina wasiwasi ya kwamba nitachafua nguo au nitafanya nini.
Wanafunzi wengi walikuwa hawahudhurii shule kutokana na gharama ya kutokizi kununua zile pedi ambazo zinauzwa madukani.
Lakini baada ya kuwa tumejifunza kutengeneza sodo, kila mmoja sasa hivi ana sodo zake na anapoingia kwenye siku zake anaweza kujihifadhi kwa kutumia hizi sodo.
Na pia wanafua, wanatunza vizuri, hawana magonjwa ya UTI, hawana magonjwa ya fungus kwa sababu wanazingatia usafi binafsi muda wote.
Tunashukuru sana.
Asante sana wote.
Mimi napenda tu kuwashukuru.
Ningependa kuwashukuru